Gachagua anafaa akuwe home arrested, ama kama sio hivyo apelekwe Kamiti. Tumeona hata Mackenzie yako Kamiti alipelekwa jela, na Mackenzie alipopelekwa jela mambo ilisimama. Tunaona maana huyo ndo mchochezi na adui. Mimi nilishangaa sana kusikia Rigathi Gachagua anakuja kusema ati wakitoa CJ Koome ati Ruto asiende Meru. Rigathi Gachagua sio MCA. Rigathi Gachagua si women rep. Rigathi Gachagua si MP, si governor. Yeye is just a mere person. Ananishindia tu kwa sababu ni tajiri. Hiyo ndo ananishindia. Hata niliona Mama Kawira Mwangaza, governor wa Kiambu, governor wa nini? Wa Meru, alisema Ruto ako free kuingia Meru. Na huyu ni mama ambaye alisema na yeye ni governor, anaheshimika. Itakuwaje mtu tu mwenye anazunguka zunguka hapa, anaropoka ropoka tu, anaropoka ropoka. Amekosa agenda, amekosa kitu. Tunakuambia hivyo Rigathi Gachagua. Mimi ninakuambia ulitaka ku outshine Uhuru Kenyatta ili uonekane wewe ndio unapanga msiasa ya mlima. Let me tell you, ndo utakuja kujua kwa umbwa ni nje. Sahii Uhuru Kenyatta ameshatoa makucha na tunaenda kukuzima kama vile moto inazimwa na maji ama na mchanga, na tutakuzima na hautawahi sikika tena. Utajua serikali ina serikali, serikali ni mkono mrefu, na tutapambana na wewe Rigathi Gachagua. Hatutakubali tuone uchochezi ati kwa sababu CJ anatolewa. CJ yeye ndo amekufunika, ndo amefunika maovu yako. Huyo CJ Koome amefunika maovu ya Rigathi Gachagua, ndiposa Rigathi Gachagua yuko anamdefend, anaanza kuchochea Wakenya, anasema ati akitolewa ataenda maandamano. Mimi hata maandamano ya Rigathi Gachagua hiyo siku ni heri niingie kwa blanketi niitishe usingizi mara nne, niambie Mungu niongezee usingizi, niongezee nilale, maana mimi siwezi enda maandamano Rigathi Gachagua. Kama Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alipokuwa impeached kama deputy president, hakuna mwenye alienda maandamano. Sasa yeye anaweza ongoza maandamano na yeye mwenyewe watu walishindwa kwenda maandamano yake. Don't fool Kenyans bwana, usituchezee. Sisi hatutaki hiyo maneno yako. Na mimi nasema nyinyi mapasta, mabishop na mafadha na mareverend, ambaye nyinyi ndo mnafungulia Gachagua mlango akuja aanze kuhubiri kwa pulpit maovu. Siasa ni mchezo chafu, na kama mnataka kumwaga kupaka madhabahu ya Mungu uchafu, karibisheni Gachagua. Mnamkaribisha akuje apake nyumba ya Mungu uchafu, apake madhabahu ya Mungu uchafu, akuwa anaongea uchafu, uchochezi. Kama nyinyi mapasta mnafurahia watu wauane, watu wamwagane damu, karibisheni Rigathi Gachagua, maana sisi wa Kenya tumekasirika. Mimi kwanza, heart of the lion, I need peace in my nation. Mimi sitaki nianze kuona watu wameanza kukatana. Nikiangalia chenye nilikuwa naona kikitendeka Rwanda, hiyo kitu inaniuma sana sana, na ni kwa sababu ya ukabila. Na tunaona hiyo ukabila ndio inataka kuenezwa na hii grupu ambayo imekuja inajiita PL, P, sijui PLP. PLP my foot. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, ile kitu tunasema hivi, lazima nchi ya Kenya, lazima Rais Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais ambaye umechaguliwa kikatiba, na wewe ndo rais ambaye huko hata wafanye nini, inatekana ufanye kazi yako, na kazi yako number one ni huyu Rigathi Gachagua. Tunataka anyamaze, hiyo mdomo ishonwe ni kama imefungwa na zip. Tunataka tutaki tumsikie tena, maana amekuwa mchochezi sana. Mimi kama mwana Nairobi inani pain, it's really paining me kama mwana Nairobi, na inaniuma sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa Nairobi tunajua tuna sitting governor ambaye anajiita ambaye yeye ni Sakaja, na tukiona Sakaja yale amefanyia wamama wa Nairobi, amewapunguzia mzigo wa watoto vyakula vya mchana. Tumeona Sakaja amekuja ameajiri vijana wanajiita Green Army. Tumeona Sakaja amegawa ma MCA pesa, wametengeneza hizi barabara ndogo ndogo. Maana hapa Soweto ukiangalia kulikuwa na matope mvua ikinyesha. Sasa hii mimi nikiangalia Soweto inakaa kama estate. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, nikiangalia Sakaja Wakati sisi wanajakaranda hapa, mmoja wetu alipokufa, Sakaja yeye alijitolea akatoa gari na hata akasimama mpaka na mazishi. Mimi ninasema hivi, Sakaja ndiye anayestahili kurudi kukuwa governor. Yeye 2027 nimeona Baba Raila Amolo Odinga ameshamuendorse Sakaja, na vile alimuendorse hivyo Sakaja, nimeona maadui zake wamekuja pamoja, wameanza kuropoka, wameanza kuongea nini, wametumia watu wao, wamewapatia mpaka pesa waanze sijui kutukana watu Sakaja sijui na watu wa Sakaja. Mimi wacha nikwambie, I'm a diehard of Sakaja, Ruto and Raila. Na mimi sio mtu wa kununuliwa. Mimi ni mtu naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Hakuna mahali nimepewa pesa na hakuna mahali nimekutana na Sakaja mwenye hata anijui. Mbali mimi namtetea kutoka ndani ya moyo, maana siasa yake hata akiwa kwa TNA, hata akiwa kwa Jubilee, sijawahi ona kuna mahali amepanua mdomo kumtukana mzee Raila ambaye ni baba Raila. Sijawahi. Alikuwa mwanasiasa yake ndio ilikuwa siasa yenye ingeongelewa taifa lote Kenya, siasa yenye ilikuwa ya amani na kupatanisha na kuunganisha. Na akasema vizuri sana, Mheshimiwa Rais Ruto washikane na ndugu yake Raila waelewane. Na ni kweli ilikuja ikatimia. Kama mtu anatenda mazuri kama hayo, mbana asisifike na asiwachiliwe aendelee tamu yake. Mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, Mheshimiwa Sakaja ni apatiwe heshima yake. Mimi kama supporter wake mkubwa hapa kwa ground, I will never tired. Mimi sitanunuliwa. Nitasimama mpaka nione Sakaja tena amerudi 2027 na anaenda kumaliza miaka 10. Ndio kwa maana tunasema 10 bila break. Hiyo ndo kitu yenye iko. Kwa hivyo mimi hii uchochezi ambayo inakuja hapa Nairobi, hiyo uchochezi sijui kusema ati makabila, sijui kusema ati Sakaja ni Mnandi, mimi hiyo siko kwa hapo. Mimi ni Mluya, natoka Busia, na ninajua pia Sakaja ni Mluya na Sakaja si mkabila, yeye ni Mkenya na ni mwana Nairobi na alipigiwa kura na kila kabila. Hiyo yenye Gachagua anakuja kusema sijui mambo na ngema, hiyo tunamwambia kama unaleta vita Nairobi ndo utakuja kujua Gema si Nairobi. Nairobi ni ya wana Nairobi na ni ya makabila. Hiyo uchochezi hatutakubali na hatutakubali. Na mimi nasema DCI inafaa imchunguze sana huyu Rigathi Gachagua, anafaa achunguzwe. Mbona anaropoka? Mbona anaongea? Na aliambiwa achunge ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo kina matatizo. Ulimi ni kama kijiti cha kibiriti, inaweza choma kichaka mzima. Anataka kuchoma nchi ya Kenya, anataka Wakenya wamwagane damu, wauane. Mimi naishi na Mkikuyu, na Mkikuyu ni kama ndugu yangu, ni kama dada yangu, yenye mimi siwezi taka hata nikosane na yeye. Tunaweza kosana kisiasa, lakini kindugu na kidada sisi ni kitu kimoja. Sitakubali nitenganishwe na kabila na mwenzangu hapa nje.